Yeye Vera, mimi gisi nimemsoma ni kama Vera pia na yeye ananitaka. Yes.
Ametueleza na ametamba kwenye mitandao ya kijamii kwamba alitapeliwa shilingi milioni 2. Najua kwa ufupi ni kwamba mlipatana kupitia kwenye mitandao, right?
Yes.
And then ilikuwaje uka convince umpatie 2 million? Na hizi 2 million ulimpatia kwa wakati mmoja ama ilikuwa ni kwa
Kwa siku tofauti. Yes, siku tofauti na miezi tofauti. Juu tulikuwa tuko na miezi tatu. Miezi tatu ine hivi tunawasiliana, tunaongea vizuri. Yes, kwa mapenzi ambayo alikuwa ananionyesha ilinifanya nimwamini sana. Yeah, na kuna mambo fulani ambayo tulikuwa fata tukiongea ananionyesha inanifanya nimwamini tena sana zaidi.
Mapenzi kama gani?
Mapenzi mapenzi ya
Ya kuongea.
Ya kuongea tu
kuongea yani.
So mlikuwa hamjaionana.
Ya hatukuwa tujawahi kuonana kabisa.
Unafikiaje mpaka kupatia mtu 2 million? Unajua ni kitu gani hichi ambacho ulikuwa unampatia?
Yes.
Ilikuwa ni pesa wampatia kama zawadi ama ilikuwa ni biashara mnapanga kufanya?
Kwanza yeye gisi tulianza mahusiano, yani kuanza kuwasiliana. Tulianza kuwasiliana kupitia TikTok. Baada ya kuanza kuwasiliana kupitia TikTok, tukakuwa tunaongea siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Sasa unajua wakati kuna ukaribu na mtu, kuna muda fulani mtu anaweza kukuambia kuna shida fulani. Na shida fulani, shida fulani. Leo unaweza kumtumia hii, kesho ukamtumia hii. Leo ukamwambia uende kwa mtu fulani atakupatia hii, uende kwa mtu fulani akupe hii.
Oh, kwa hivyo aha.
Baada ya hapo sasa, mimi pia nilikuwa napanga kufanya collab. Hiyo ilikuwa ni surprise nataka nifanye kwa mashabiki zangu. Collab, nifanye video. Ile yote ilikuwa ni uaminifu ambao nilikuwa nishakuwa nayo kwake.
Oh.
Yes.
So ulikuwa unamwambia
Tukiachana na hiyo, yeye pia kuna muda fulani basi itabidi mimi sasa nianze kuongea kila kitu sasa. Kuna muda fulani yeye pia niliumwa. Aliweza kunisaidia, kuna pesa fulani alinitumia. Unaelewa? Sasa sijui kama hizo ilikuwa ni tactics zake za kutafuta hiyo uaminifu, sijui.
Kupata nyingi zaidi.
Sasa wakati mtu ashakufanyia hicho, sasa mimi nakuwa mtu ambaye naamini, nakuwa naamini mtu kwa dakika kidogo.
Kwa hivyo sio kwamba hizi pesa zote ulizitoa kwa wakati mmoja.
Sikutoa kwa wakati mmoja.
Na zingine ulikuwa unampatia kama zawadi, chukua, alikuwa anahitaji, sio deni.
Sometimes yes, sometimes anaweza kaniambia kama kuna kipindi fulani alikuwa na birthday.
Kwa hivyo ukamtumia kama ngapi ya Kenya?
Nilimtumiaga ile ya birthday mpaka nitizame tena, mpaka nitizame kwenye nani zangu. Juu nilimtuma kwanza, kuna kipindi mimi nilikuwa na, kuna kipindi namtumia, kuna kipindi nilikuwa namtuma kwa jamaa yangu ambaye anaishi hapa Kenya, anaenda yeye wewe uchukue akupatie nani pesa fulani.
Mwambie akachukue.
Sasa mimi wakati simpati kusimu tena, nilifanya hesabu ya pesa zangu zote ambazo nilishaga tumia kwake.
Ni milioni 2.
Yes.
Kwa hivyo tuseme kwamba ni sawa kusema kwamba sio kwamba ametapeli milioni 2 kamili, kuna zingine ulimpa kama msaada ama zawadi. Ni sawa kusema hivyo kama girlfriend wako.
kama girlfriend.
Sasa wakati anakimbia sasa, wakati zile pesa zingine nikiatuma hizi, kuna pesa hapa nyuma zenye niliongeza hizi za kufanya collabo, hizo ndio zililuma sana tena zaidi. Kuna pesa nilimtumia za collabo za kufanya mimi nitafanya collabo, si niko nakuja Kenya. Kuna pesa nitafanya collabo, kuna yeah, tayarisha mazingira, ndafanya ndashoot video hapa Kenya, atayarishe mazingira, zile pesa zote akazima sasa simu.
Oh. Kwa hivyo akuwekee ama atayarishe mazingira. Simu.
Sasa mimi nafanya hesabu ya pesa zangu zote. Wakati anazima simu inamaanisha kwamba kama sio mtu mzuri.
Oh, mpaka amewasha, lakini baadaye kufika.
Yaani
Baada ya kusikiza hii habari kwamba umesema
mpaka hivi sijampata.
ukimpigia
Haipiti kabisa.
amebadilisha namba.
Ndio sijui kama badilisha namba, sijajua mpaka saa hizi. Yes.
Lengo lako la wewe na yeye ilikuwa ni ndoa unatafuta, uchumba unatafuta, ama ilikuwa unatafuta nini?
Bo. Mimi ni mwanaume. Yeah, mimi ni mwanaume.
Unawekeza wewe. Mwekezaji mkuu wa mapenzi huyo hapa.
Sio hivyo. Mimi ni mwanaume na pia sijaoa.
Na unapenda Wakenya, na unapenda mademu wa Kenya.
Ningali bachelor. Na shida pia ya kuoa. Hivi mimi nikiwa shemeji yenu ni mbaya?
Si vibaya. Kwa hivyo ulikuwa unawekeza.
Si vibaya. Ndasema hivyo.
Ulikuwa unawekeza, yani unatengeneza mazingira ya ku
Tengeneza mazingira hiyo, yani mwanaume wote ambaye ananisikia ananielewa. Yes, mwanaume wote ambaye ananisikia anaelewa.
Kwa hivyo wewe huna tatizo na kumpatia mwanamke pesa akikuitisha, hata kama humjui unaweza mpatia.
Na si unasikia hata nani niambia anaomba kama milioni ngapi nani juu tuonane ili tuonane tu tuongee tufahamiane tutengeneze nani Vera Sidika.
Nani?
Yeah, Vera Sidika pia alicomment kuhusiana na hiyo issue.
Nimecomment, yes. Amecomment.
Akasema mkome.
Amecomment yeye ameingia kwanza mambo ambayo isiyomuhusu.
Alisemaje?
Yeye amecomment anasema kwamba eti huyo dada sio kusema eti amenizulumu pesa. Eti mimi nimezimupatia kimapenzi tu.
Eh?
Unaelewa? Eti nimempatia kimapenzi tu. Yaani mimi nimebebwa na mapenzi. Yaani kiufupi ni kama amemtetea huyo dada.
Huyo dada akisema kwamba yuko sawa.
Yes. Sasa yeye Vera, mimi gisi nimemsoma ni kama Vera pia na yeye ananitaka.
Umejuaje anakutaka? Kwani amekuitisha?
Hapana.
Ameitisha kuonana na wewe?
Ukifuata comment yake, inaonyesha kwamba ananitaka pia.
Kivipi?
Si, unajua mapenzi yanaanzagaje? Mapenzi yanaanzaga hivyo hivyo. Na wakati mtu anafuatilia kitu cha mtu, hapo anakuya weka maneno yake pale. Yaani inamaanisha kwamba sio kukomenti tu mzazi.
Si ana comment tu. Ushawasiliana naye ama unahisi kwamba pia naye anataka apate uhusiano enjoy?
Sio mbaya, ni mzuri huyo dada Vera, ni mzuri pia, mimi napenda muonekano wake.
Mm. Eh.
Oh, muonekano.
Yes, napenda kabisa na
Aha.
Unaweza mtaka?
sio vibaya, inaweza nikamtaka.
Unaweza mtaka? Eh?
Umejaribu?
Sasa tatizo ameniambia nalomba milioni ngapi hiyo?
20.
20, milioni 20 kuonana tu.
Kuonana. Kuonana tu. Ah, lakini si una hela. Si una hela nyingi.
Sasa kuonana tu hizo kweli.
Ah, hiyo ni pesa kidogo kwako.
Unanishauri kabisa Flash, Flash unanishauri kabisa ile milioni mzazi.
Kabisa. Yes.
Unanishauri kabisa ile milioni tukuonana tu, tuonane, tutengeneze mazingira, nitoe hizo pesa hizo.
Kabisa.
Ngoja nikwambie, mapenzi yanunuliwe. Hilo tu ndio nitakwambia.
Mapesa ya ndio.
Mapenzi yanunuliwe. Kama ana nia ya kuwa na wewe, ni moyo wake ndio utamlead kwako.
Mkutano.
Na kama wewe una nia ya kumpenda yeye, ni moyo wake na wako ndio utaleta pamoja, sio pesa.
Sio pesa.
Lakini kama amekuitisha milioni 20, probably hataki kukuona.
Yaani hataki kuniona.
Ule
Kiufupi hivyo.
Kiufupi hataki kukuona.
Hataki tu, yes.
Labda level yako anahisi kwamba level yake ni tofauti sana.
Bo, sijui kama ni hivyo atakuwa nakosea sana.
Kwa nini?
Juu mimi niko na ukaribu pia na mwanamke pia mzuri pia Kajala, naye ni mzuri.
Ukimcompare, tuseme sasa hivi wote wawili uwe na nafasi uambiwe unatakiwa uchague either Kajala ama Vera Sidika, utamchagua nani?
Nichague kati ya Kajala na Vera Sidika. Vera Sidika tayari yashaanza ile mamilioni.
anasema haraka haraka, we sema A ama B.
Mambo yamenyoka, wote wamesema ndio. Ni Vera ama ni Kajala? Naomba ujibu.
Kati ya Vera na Kajala.
Saa hizi yani upewe bwana mmoja yuko, yani yoyote chagua. Wote wamekubali.
Kajala. Kajala.
Utamwacha Vera?
Eh, kwisha.
Kajala.
Kajala.
Na ngoja, na huyu demu mwingine simwachie tu hiyo milioni 2 tu.
Nani huyo dada? Sita atasinyamba.
Eh?
Atasinyamba.
Ati?
Utamwendea kwa uchawi hapo?
Sio uchawi au nini?
Eh.
Atasinyamba tu. Hizo pesa wallahi. Hizo pesa hizo.
Atazitoa.
Wallahi. Hizo pesa. Sijui nikupe namba yake kama uzuri.